Pamoja na uchungu, machozi, maumivu na uchovu nilionao kwa sababu nimetoka safari, baadhi ya wanaofuatilia wanajua nilikuwa Dar es Salaam, lakini muda huu ni usiku wa saa 2. Leo nimetoka polisi, nimetoka kutoa taarifa juu ya jambo na mtu ambaye aidha kwa makusudi kabisa, kwa sababu ya uwezo alionao, ameendelea kunitonesha kidonda kuhusiana na mwanangu, lakini pia kuhusiana na madhira nilionayo kwenye mwili, na akiwa anatishia ama ananiambia kwamba atanipoteza. Sasa kwa sababu wakati mwingine tulifanyia mzaha taarifa za aina kama hii, tulifanyia mzaha tulipopewa taarifa za aina kama hii. Awamu hii nimesema sitaifanyia mzaha kwa sababu najua awamu ya kwanza nilipopata information ya aina kama hii, ningetoa ripoti polisi na kuizungumzia hadharani ripoti kama hii, information kama hii, na hakika ningeokoa uhai wa mtoto wangu. Hapa siwezi kujua kitakachofanyika nini, na katika kitu ambacho kinaniuma kuliko vyote ni uhai wa mwanangu na mtu huyo kuhusisha na namna alivyopotea ama sababu, kitu ambacho ni kama ilikuwa huyo mtoto apotee, na ni kama na yeye nahusika kwa namna moja na nyingine kuzijua vizuri taarifa za uhalali wa mtoto huyo. Kwa hiyo nitafafanua sasa haya mambo baada ya taratibu fulani mbili tatu za kipolisi kuendelea, kwa sababu baada ya mazungumzo mawili matatu yako mambo ya kipolisi yataendelea, na kuna maelezo zaidi ambayo bila shaka tatoa, na baada ya hapo nitakuja sasa kutoa fafanuzi za kutosha hadharani kuhusiana na mtu huyo na information hiyo, namna ilivyopenya kwenye maisha yangu. Endelea kufuatilia. Semaji wengine anasema kimewaka tena, manake sasa wengi wanajua hii ni moja kati ya habari nyingine inayohusu Mbarikiwa ambayo inaenda kuwa hadharani. Lugha ya mitaani inasema kutrend. Lakini kama nilivyoahidi toka mwanzo, nilisema mimi ni mtu wa Mungu. Yeyote atakayehusika kwenye maisha yangu kunidhuru, haitajalisha alikuwa ni mtu msiri kiasi gani, mimi najua atakuja kujiweka wazi, aidha yeye mwenyewe ama namna ambayo hakuwahi kufikiri na dunia haikuwahi kufikiri kwamba hii pia inawezekana. Kwa naendelea kutoa tahadhari kwa wote mnaohusika kunidhuru kwa kutumwa, kwa kuelekezwa, kwa kutaka upate posho, kwa kutaka upate cheo, na unajua haitajulikana, na kujulisha tu kwamba mimi ni mtu wa Mungu. Nawakumbusha njia ambayo lile la kwanza lilijulikana ni kwamba ni njia ya kuonyesha mimi pia ni mtu niliye na intelijensia ya mbinguni. Kwa hiyo Na kujulisha na kutahadharisha yeyote unayehusika kukaa popote, ufahamu kwamba ninafahamu, yani mengi huwa nakuwa nimefahamu, lakini kwa sababu huwezi ukayatolea ushahidi, ndo unakaa kimya kwamba yatajipika yenyewe. Kwa hiyo hili ni moja ya jambo ambalo limejipika, moja ya jambo ambalo limejipika. Hebu sasa tusimwage mchele kwenye kuku wengi. Ngoja tufuate baadhi ya taratibu, na baada ya hapo bila shaka mtapata ufafanuzi wa kina. Amen.